Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Kuyachakata mengi ya kimichezo na kuangazia matukio mbalimbali ambayo yametokea katika medali hizi za kimichezo, na tuko na Shabani, mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa, atakwenda kutujuza kwa kina yale ambayo tutakwenda kuiangazia. Shabani, habari za muda huu?
Habari mzuri, nashukuru. Jioni njema kabisa. Tunaona leo tuna baridi kama la Arusha hivi, maana hali ya hewa tamu sana. Yes, nashukuru Mungu tuko poa.
Jana kuna jambo limeibuka katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuripotiwa semaji, mwenyekiti wa wasemaji amezuiliwa kwenye jambo la kafu. Hili limekaa kaa vipi Shabani? Na wengi wamekwenda kusema kwamba yeye si mtu wa kafu, na ametoka afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali akisema ya kwamba yeye ndiye anaweza kuingia kwenye mambo ya kafu. Sasa Shabani, hem tuweke sawa kwenye hili.
Kwanza ni wapongeze shirikisho kwa kupata nafasi kupokea wageni ambao wamechezesha draw ya CAF. Nadhani toka dunia imeumbwa sijui kama ilishakuchezeshwa, lakini safari hii nadhani imechezeshwa kwetu. Ni wapongeze viongozi wa shirikisho kwa jitihada zao wanazozifanya mpaka shirikisho la mpira Afrika CAF limeona kwamba Tanzania kweli tuna umuhimu wetu, na nichukue nafasi hii kumpongeza kiupekee Rais wa TFF Wallace Karia. Amefanya mambo makubwa, ndio maana CAF amempa nafasi. Lakini tukija katika vilabu vyetu nipongeze CAF wameleta draw nyumbani, lakini wakati wanaleta ile draw na sisi tumeshirikisha timu nne ambazo zimeshiriki ile draw, shirikisho mbili na klabu bingwa mbili. Lakini vitu hivi vyote vina nafasi yake na ukubwa wake. CAF wameleta ile draw kutokana na shirikisho wanafanya vyema, lakini wameleta ile draw kutokana na ukubwa wa klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa sababu leo katika vilabu ukizungumzia vitano vikubwa Afrika, ina maana na Simba imo, na Simba hiyo iko Tanzania, na Tanzania inaongozwa shirikisho la mpira na baba wa mpira wetu Wallace Karia. Kwa hiyo kwa upande fulani lazima klabu kubwa ipewe heshima yake. Jana kwenye draw ya jana kaenda kutuwakilisha Salim Try Again, lakini kwa upande wa wanachama katuwakilisha mzee Hamis Kisiwa. Ni pongeze hilo. Lakini la tatu, jana semaji langu Ahmed alikuwa na majukumu ya kufungua tawi Kisemvule. Kwa hiyo akapata majukumu mengine, lakini kwa sababu tumewakilishwa na watu wawili, yeye akaona bora tuende kujumuika na mimi nilikuwa naye Kisemvule.
Au naye hakualikwa?
Simba tumepata nafasi mbili, uliza wengine nafasi zao zilikuwa ngapi?
Zilikuwa ngapi nafasi zao?
Mmoja tukaenda yule engineer anasema rais wa bosheni wa vilabu.
Sasa kama alikwenda engineer, mbona mnasema ya kwamba mwenyekiti wa wasemaji amezuiliwa nje? Ai, ni propaganda ambazo mnazitengeneza.
Ndio maana nilikuwa nakuja huko ambako wewe sasa unaenda kuharakia maneno yangu. Simba tumewakilishwa na watu wawili, Salimu Abdalla Mwene try again, jaribu tena huyo bwana. Alafu la pili tumewakilishwa na mkurugenzi wa wanachama mzee Hamis Kisiwa. Watu hao wawili. Wale jamaa kaenda mmoja tu yule ambaye na ndo rais wao.
Engineer Hersi Said.
Lakini kwa sababu ile draw ni ya watu wakubwa, safari hii hakukutakiwa kishoka kama kile alichoenda nacho kule Moroko. Maana kuna swala moja lilifanyika Moroko, akaenda na msemaji wake kama vile kishoka. Ujue hawa watu wenye hela hela hawa wakisafiri sehemu wanakuwa na kishoka. Sasa kule kishoka kiliambiwa kule kiliruhusiwa, kikapiga picha nje.
Kishoka hicho.
Kishoka ambacho na ndio msemaji wao hapa, kwa sababu ile swala imefanyika hapa, ametakiwa watu maalum. Kwa hiyo yeye kishoka huku nafasi ya kupata, akaambiwa bwana, huko wewe hahusiki hata kama uko kwenye ardhi ya nyumbani, lakini wewe msemaji wa vilabu vidogo vidogo huku anatakiwa wenyewe wenye nani yao.
Mwenyekiti yule wa vilabu wa wasemaji
Na kwa vilabu vidogo vidogo kama kina Pan Africa, wakina Toto Africa.
barani Afrika anasema.
Sasa barani Afrika wapi?
Mwenyekiti wa wasemaji barani.
Barani Afrika wakati hata kumi bora timu yako haipo, sio kweli. Yaani hivyo ni vitu ambavyo unavyovitengeneza havina msingi. Mimi labda nimwambie Christina Mwagala mkubwa zaidi yake yeye.
Christina Mwagala
Ni mkubwa zaidi yake yeye kwa sababu yeye timu yake kwa sababu ina mashabiki wengi. Lakini Christina Mwagala ndo ana mvuto kushinda hata yeye. Yeye aende kuizungumzia Tabora United, hatojulikana kama anajulikana Mwagala.
kwa jana amezuiliwa kabisa jana.
Wamemzuia kwa sababu alienda kama kishoka. Sasa kwenye shughuli hii hawatakiwi vishoka, wanatakiwa watu rasmi. Niwaambie tu watu, nafasi ya Ahmed Ally na ndo kaenda Hamis Kisiwa. Kwa sababu wakati Ahmed anazungumza na mkurugenzi wa wanachama Hamis Kisiwa, Mimi Ahmed nilikuwa naye, akamwambia mzee Kisiwa, kwa heshima yako nakupa hiyo nafasi kwa sababu mimi nilienda Katari. Katika wasemaji ambao walienda Katari, katika ile draw ilifanyika Katari, nadhani Ahmed Ally alikuwa ndani na kiti chake kilikuwa kina jina la msemaji wa Simba, au uongo?
Kweli.
Kwa hiyo hata hii nayo vile vile Ahmed nafasi yake akampa heshima. Tunaenda kutokana na ubora tuliokuwa nao. Na nadhani mwaka jana sisi tumeshiriki mashindano ya shirikisho, lakini sasa hivi tumerudi kwenye nafasi yetu. Nadhani kapteni wetu ambaye kastafu kwetu kaenda kwenye timu nyingine kawa dhahabu, aliwathibitishia Watanzania kwamba alivyokuwa Misri dhidi ya wale Al-Masry walimwambia Bwana Mohamed Hussein Zimbwe, nyinyi mnakuja huku shirikisho kutuonea, nyinyi hadhi yenu klabu bingwa. Sasa kama mtu yuko Misri anajua hadhi yetu klabu bingwa, ina maana tumeenda katika hadhi yetu. Niwaambie tu wana Simba na Watanzania wote na wana CECAFA wote wasiofu kuhusu ile nafasi. Sisi tu tutaenda kutetea jahazi la CECAFA na tutabeba bendera ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nadhani tutakapofika kwenye yale mashindano, mambo ya sijui nani alimtoa nani mwanzo, alitolewa na nani, au sisi hatusumbui. Tunachosema sasa hivi tumejipanga kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano haya ya klabu bingwa ambayo tumefika, na tutakusanya pointi zaidi ili tuwe zaidi na tuwe bora zaidi ya hao wengine waliokuwa bora,
Na imani ya kusonga mbele kutoka kwenye hatua hii kwenda hatua nyingine.
bila hofu, kwa sababu kikosi chetu ni bora na tumesajili watu kutokana na nafasi zilizokuwa na mapungufu, na tumeona wale waliokuwa na makosa wengine wameondolewa, wamekuja kuleta watu waliokuwa sahihi. Kwa hiyo klabu yetu sisi ndo vidume vya ukanda huu na tutabeba inshallah.
SHABANI Mpira Pesa, nakuwa mna historia mbaya na hawa watu wa Botswana. Nakumbuka miaka ya nyuma ametolewa na John Galaxy, kwa hiyo mnakutana na hawa Gaborone. Kwambie Shabani Mpira Pesa.
Hayo yanabaki kwenye maneno, lakini nadhani kwenye vitendo uwanjani Simba ni bora. Watu wanasema kunguru kumnyea binadamu ni kama ni bahati mbaya. Hata hawa tuliowatandika miaka 7 leo wametufunga kibahati mbaya mara 5 wanatamba. Lakini unapopewa hela miaka 7, hebu fikiria kwamba mwaka mmoja unaisha umetandikwa, mwaka wa pili umeisha umetandikwa, mwaka wa tatu mpaka 7, hiyo ni hatari. Lakini wao kwa sababu kunguru kamnyea binadamu alifunga mara 5 wanazungumza. Kwa hiyo nimetoa mfano huu ndo hata hao wa Botswana ambao walitutoa kama kunguru kwenda kumnyea binadamu, lakini sie ni bora zaidi yao.
Lakini Shabani, mara baada ya draw kuchezeshwa, wao walivyomtambua mpinzani wao wamesema hapa kitonga, hapa ni maji, wanatiririka tu, na wanasema ya kwamba ni kama wanaziona 10 hivi kwa Yanga hii ya Musa Bala Conte. Ninyi hamjatamba sana, lakini wao wametema cheche. Mwenyekiti, hili limekaa vipi sasa? Inaonekana ya kwamba wao wanajiamini na kikosi chao ya kwamba wanakwenda kutimiza malengo yao kwenye mashindano ya CAF msimu huu.
Wale klabu yao ya comedy, ndio maana hata afisa habari wao jana kazuiliwa kwa sababu ni ile iliyokuwa jana ni draw ya mpira, so draw ya comedy. Kwa hiyo ingekuwa draw ya comedy angeruhusiwa kuingia. Wale wanapenda comedy. Hata draw iliyopita klabu bingwa walipangwa, walishangilia sana na Watanzania wote walikuwa wameona. Lakini mwisho wa siku kilichotokea baada ya ile kushangilia na shangwe, kilichotokea wameishia makundi. Sasa hata hii vile vile watu watashangilia, lakini tuwaambie huu mpira hauhitaji mbwembwe na wala makelele mengi.
Lakini malengo yao wamejiwekea ni kufika makundi, mwenyekiti.
Kumbe wamejiwekea makundi kutokana na ukubwa waliokuwa nao.
Makundi.
Basi hii sasa mtu mwanaume mzima anaenda kwa mashindano na unataka ufike makundi kweli?
Lakini pengine ni mtego tu huo. Pengine ni mtego.
Yaani washajua uwezo wao ni mdogo, ndio maana haya mashindano makubwa. Kwa sababu hata mwaka jana walifika makundi. Kwa hiyo hata hii nao watakafika makundi hapo hapo.
Kufika makundi ndio wataanza kupiga hesabu za kwenda mbele zaidi.
Hapana. Target ya Simba kama klabu ya Simba, target yetu mwaka huu kama alivyosema mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji ni kuhakikisha tunachukua ubingwa wa Afrika. Na ndio malengo yetu. Hatuna malengo ya kitoto. Leo acha wadogo wadogo wengine ndio maana wamezuiliwa milangoni, acha waende kusema makundi. Ila si target yetu kuchukua ubingwa wa Afrika. Na ndio hiyo ndio target yetu, ndio maana tumesajili wachezaji waliokuwa bora.
Mwenyekiti, Shabani ameondoka Mohamed Hussein kwenye nafasi ile ambayo alikuwa akicheza na akifanya mazuri kwenye klabu ya Simba, lakini watu walitaraji na tetesi ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwamba Khadim Diaw ndio atakayekuja kuziba pengo la Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini baada yake ametangazwa Anthony Mlingo ambaye ametoka katika klabu ya Namungo Football Club. Pengine ndio replacement ambaye tutakwenda naye katika mashindano ya CAF na atakwenda kutoa kile ambacho alikuwa akitoa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Tunafahamu ya kwamba katika mashindano ya CAF kuna vigogo ambao wanacheza Quality ya hali ya juu, unakutana na mabingwa wa nchi zao. Je, wana Simba wafahamu ya kwamba huyo ndo replacement wa Mohamed Hussein, ikiwa tetesi zimezima za Khadim Diaw sasa hivi hazungumzwi tena?
Nafasi ya Mohamed Hussein nadhani wameondoka watu wawili. Kaondoka Mohamed Hussein, lakini kaondoka Valentino Nouma. Kwa hiyo mtu ambaye kasajiliwa nadhani katika nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili bado hatujajua na mtu gani anasajili. Na mara nyingi tetesi sio usajili kwa klabu yetu. Klabu yetu tunaweka uhalisia, hatuweki tetesi. Wakati ukifika mtamjua namba 3 ambaye anakuja kulikava nafasi ya Zimbwe moja kwa moja ni nani.
Anaweza katoka nje ama ndani ya hapa hapa ya Tanzania.
Mwalimu Fadlu Davids ndo anapendekezwa na yeye ndo kaandika ripoti. Kwa hiyo wakati ukifika then tutajua mtu gani anakuja kulikava hiyo nafasi.
SHABANI Mpira Pesa, nakumbuka Simba Sports Club katika renki anashika namba 5 kwa ubora barani Afrika. Wengi wao walitarajia kama Simba ataanzia hii hatua ya awali. Wakati huo Young Africans anashika nafasi ya 12, tunaanza hatua moja. Kwa maana Young Africans wanatamba, hatuchekani. Wote tumeanzia pamoja na wakati mmoja, raundi ya kwanza SHABANI Mpira Pesa.
Wanasema hivyo kwa sababu ya jinsi uzezeta wao ulivyo. Mimi naweza nikasema uzezeta kwa sababu kwenye mashindano haya ya klabu bingwa ya sasa CAF kuna vitu wamebadilisha. Nadhani sasa shirikisho hakuna. Lakini kuna mashindano mengine ambayo wameanzisha baada ya shirikisho. Lakini CAF wana utaratibu tofauti na sisi huku tulivyokuwa na utaratibu wetu. Leo anayeongoza renki namba 1 ni Al Ahly, wa pili Sundowns, ambao wao ndo wanaanzia hatua inayofuata. Lakini kabla ya Simba nafasi ya 5, hapo katikati kuna wenzetu wengine wawili. Kuna Esperance, kuna Zamalek nadhani. Kwa nini usiwaongelee hawa ambao wao na wenyewe wako juu lakini bado wanashiriki nafasi nani katika hatua ya kwanza?
Wanachokizungumza wao mwenyekiti ni kwamba mlikuwa mkitamba kusema ya kwamba sisi wakubwa hatuanze hatua ya awali, lakini hivi sasa imekuja kuwa wazi ya kwamba wote mnaanzia hatua moja.
Na ndio maana nimekuwa mfano, sisi ni wakubwa. Ukubwa sio wa kuanzia wapi, ukubwa wa pointi ambazo ulizozivuna. Sisi tumevuna pointi, tuna pointi 48. Kwa hiyo mtu mwenye 34 kwetu mdogo. Sawa? Na kwenye 48 kuna watu tunawaongoza nyuma. Sasa swala la nani kaanzia wapi na nani kaanzia wapi, hilo mimi nadhani wala sio hoja ya msingi. Hoja ya msingi, wewe pointi zako ni ngapi mpaka wewe uwe mkubwa? Wao wana pointi 34, sisi tuna 48. Kwa hiyo sisi kwao ni wakubwa. Ndio maana nikapa mfano Esperance, Zamalek na wenyewe wana pointi wametofautiana na sisi, lakini wao wanaanzia hatua za awali. Wanaoanzia katika hatua inayofuata kutokana na mabadiliko ya CAF wako wawili tu, Mamelodi Sundowns pamoja na National Ahly ambaye ndio yuko namba 1. Sasa kama wanataka kuleta ubishani wa kishoka, nataka ingie katika draw ya CAF wakati yeye hahusiki, basi tutabishana. Lakini ukitaka uhalisia, Simba na ndio wakubwa, kwa sababu hata zile pointi tulizokuwa nazo hatukuchukua katika hatua hizo wanazosema wao, tumechukua katika hatua za juu. Kwa hiyo kama anataka tubishane, basi sisi haina tatizo, lakini sisi ni wakubwa zaidi yao.
SHABANI Mpira Pesa anasema Simba Sports Club umeweka kambi Misri, wachezaji wako wanaogelea, wao Young Africans wana kazi ya kufanya mazoezi KMC Complex. Sio mkalalamika kutolewa klabu bingwa barani Afrika msimu ukianza.
Bado tofali halijalipa. Likilipa watatafuta pre-season ya wiki ambalo wanalozunguka nalo ili kuchangisha watu wapate hela pre-season.
Tofali lipi? Tofali la ubingwa.
Ala kuchangisha hilo wamebadilisha tu ubingwa. Kwa sababu tofali na ndio litawafanya kidogo watoke labda waende hata kama Rwanda wapi. Kwa sababu leo CAF jana wametoa ratiba kombe la klabu bingwa na shirikisho, nadhani wanaanza mwezi wa 9 tarehe 19. Lakini tuna ngao ya jamii ambayo itachezwa tarehe 11 mpaka 14. Lakini ligi yetu inaanza tarehe 16 mwezi wa 9. Sasa kama una uwezo wa kwenda pre-season ndio sasa utoke. Tena wameshindwa mpaka na Fountain. Fountain katoka Manyara yuko Morogoro. Azam katoka Chamazi kaenda Arusha. KMC katoka KMC kaenda Zanzibar. Wao wametoka kwenye Ngedere kule Kigamboni wako Mwenge. Kwa hiyo yani lazima uangalie kwamba Kila mtu ana hali yake, si hali yetu inaridhisha. Leo tuko Misri, tuna wiki mbili na vijana wamefanya mazoezi kabla ya kwenda swimming. Swimming ni mojawapo ya mazoezi, labda niwafundishe kutokana na upeo wa maeneo wanayoishi. Ukiishi kwenye madimbwi ya maji machafu, lazima akili yako iwe zero. Swimming ni sehemu moja ya mazoezi. Baada ya kufanya mazoezi wiki mbili mzima, mwalimu kaambia vijana nendeni mka relax.
Watu wamefananisha zile picha, wameweka Young Africans huku wanafanya mazoezi, huku kina Joshua Mutale Budo wanacheza kwenye maji. Wanasema ya kwamba aliyekosa ubingwa mara 4 mfululizo yuko pre-season Misri, aliyeshinda ubingwa mara 4 mfululizo huyu hapa na aliyemfunga mtani. Unadhani ya kwamba hiki ambacho wanakizungumza wananchi na wanawacheka kusema ya kwamba mnakwenda kuweka pre-season nje ya nchi, mnakuja kupoteza mataji na kufungwa mara 5 mfululizo?
Mwaka huu aliyecheza fainali ya kombe la shirikisho yuko kwenye swimming anaogelea na relax. Aliyobeba makombe ya Kajambanani ndio yuko KMC pale ambako hamna swimming. Makombe yale Kajambanani, sema tunacheza kwa sababu ndio lazima ucheze ili upate nafasi. Yale tunacheza yale makombe ya Kajambanani kwamba ucheze ndio upate nafasi ya kushiriki. Kama kungekuwa kuna sheria kwamba wale walikuwa na pointi nyingi wanaenda klabu bingwa, basi sisi ndio tulikuwa tunaenda peke yetu kwenye nchi hii.
Lakini mwenyekiti, ndio hao ambao mnalilia mpaka mnafukuza baadhi ya wachezaji kuto kufanya vizuri, lakini kama ni fainali imefika, lakini kilichofanya baadhi ya wachezaji kuondoka hapo ni kukosa ubingwa mara 4 mfululizo.
Hatujafukuza wachezaji kwa sababu ya kukosa ubingwa mara 4.
Kipi
Tumefukuza wachezaji wameshindwa kuamua fainali dhidi ya Berkane. Na ndio tulichowafukuzia. Wachezaji wameshindwa kupambana, ndio maana sasa hivi wachezaji tuliwasajili ambao wako tayari. Umeona hapana, kufungwa na mtani kawaida.
kufungwa na mtani mara 5?
Sisi sio mtani. Sisi ligi hizi tushafungwa mpaka na timu zilizoshuka daraja bro. Sisi tushafungwa na kufungwa ni kawaida kwenye ligi ya ndani.
Kuna timu hii mtafungwa tena. Na kwenye ngao mnavaana naye.
Na kwenye ushindani, sikiza, katika ushindani kupoteza mchezo ni kitu cha kawaida, lakini inategemea umepoteza michezo mingapi, umeshinda mingapi. Sawa. Leo huyo alokuwa bingwa akafungwa mechi nyingi kushinda sisi kwenye ligi iliyopita. Au uongo maneno yangu nasema?
Ni kweli.
Wao wamefungwa mechi ngapi?
Wao.
Katika ligi hii.
Wiki mbili.
Wamefungwa na sisi, wamefungwa na nani?
Tabora na Azam.
Tabora na Azam.
Je, zile timu zilizowafunga wenyewe dhaifu? Kwa hiyo kufungwa sio ndio kupoteza malengo. Sisi malengo yetu ilikuwa kucheza hatua ya nusu fainali ya shirikisho. Tumevuka malengo, tumecheza fainali. Leo walioshinda makombe ya hapa Mbagala, Chamazi, Vingunguti wako KMC Complex. Leo tulote na fainali ya kombe la shirikisho na heshima tunayo, na tuko nafasi ya 5. Tuko Misri tunachuma tende kwenye mti. Na baada ya mazoezi ndio vijana wanaenda kurelax. Kwa hiyo ni kawaida.
Mwenyekiti, wanasema taarifa ya kushtua ya kwamba kwenye ngao mnavaana nao kabla mjajiuliza wale ambao mmewasajili mnawakataa mapema tu.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai, maana yake kuna kusema ukawa mzima hapo then mwisho wa siku afu ukawa ile tukio kuliona. Lakini mimi niwaambie tu wana Simba watulie, Simba Day inakuja. Tukimaliza Simba Day tunaenda kwenye ngao ya jamii, lakini kwenye ngao ya jamii vile vile watu wasijipigishe shoti. Sisi hatuanzi na wao na wao hawaanzi na sisi. Sisi kuna mtu tunacheza naye ambaye ni mbaya, na ndio mechi ikichezwa, sababu mechi haijachezwa.
Wanasema wao wanaingia labda mkimbie.
Tusizungumze kitu kabla. Unajua sisi Simba ni watu wa mpira, sio watu wa majigambo ambayo hayana msingi. Mechi ikichezwa tutamuona atakayemkimbia mwenzie ni nani. Kwa hiyo kama kuna mtu pale atatolewa, tutajua ile kamkimbia mwenzie. Ila mimi niwaambie wana Simba na Watanzania wote, tumesajili timu ya kwenda katika mashindano.
Shabani Mpira Pesa, umesema makombe yaliyochukua Young Africans ni makombe ya Kajambanani. Na nyinyi mkichukua makombe hayo hayo mnahitaji makombe hayo.
Ndio yote Kajambanani. Sema tunabeba kwa sababu tupate nafasi ya kushiriki. Unajua, nisikize nikwambie kitu waziri, labda na Watanzania wengine wajue. Makombe ya ndani ndio yanakufanya wewe uwe upate nafasi, si ndio hivyo?
Sasa kwa nini unajidharau?
Lakini kinatafutwa chanzo. Makombe ya ndani ukibeba, si umeona hawa jamaa wamebeba miaka 5 mfululizo. Wametufunga mara, wametubeba miaka 4, wametufunga mara 5. Katika ubora wa vilabu Afrika nzima kwa nafasi ya ngapi?
Ya 13, 2,
Ya 12. Ina maana wao ni zero. Simba tumekosa miaka 4 mfululizo, tumefunga mara 5. Sisi tuko nafasi ya ngapi?
ya 5.
Ina maana hapo jibu lake sahihi yake na tiki na kujaje? Makombe haya ni zero.
Ukienda
Ila kwa sababu tunataka nafasi, tunahitaji nafasi ya kwenda kwenye makombe yetu makubwa, lazima tucheze haya makombe. Lakini haya makombe hatuwezi kumnunua mtu au kufanya mipango ya kudhamini timu zaidi ya 7 ili mradi tuwe bingwa. Sisi tunachohitaji tupate nafasi ya kwenda kushiriki. Sasa wamebeba vikombe 5, Pesa waliyopata na sisi tofauti. Sisi ndio wakubwa zao katika ukanda wa CECAFA, sisi ndio wakubwa zao katika ya kumi bora hawamo. Sasa ukiniambia wao ni bora zaidi yetu, na ndio yale yale tunaosema, msemaji wao anajiita yeye na ndio mwenyekiti wa wasemaji wote. Msemaji wetu ambaye wanaosema mdogo Katari aliandikiwa kiti chake Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba. Wewe wamekuja kuchezesha draw nyumbani kwako, tena barabara inaitwaje pale Azam? Azam pale. TOT pale. Wewe uko nyumbani kwako pale TOT pale Azam. Wamekuambia wewe hausiki kwa sababu utambuliki. Kama mtu alitumiwa tiketi na kafu kwenda mpaka Katari, akaingia katika uafisa habari na jina lake lilikuwa kwenye kiti. Wewe kutoka hapo matopeni Jangwani mpaka pale TOT kwenye ofisi za Azam wamekuambia wewe muhuni, baki huko. Leo hatuhitaji vishoka, tunahitaji watu maalum. Ndio watu wajue kwamba yule ni kishoka, sio msemaji. Msemaji ni mmoja tu katika ukanda wa CECAFA, Ahmed bin Ali.
Mwenyekiti, na imani umezungumza mengi.
Mpira Pesa. Mnapata mnatoboa.
Kutoboa wapi?
Ni hatua hii.
Sisi sio hilo swala kuuliza. Sisi katika hatua inayofuata tunaenda na hatuna hofu na hilo.
Mwenyekiti, tuna imani umezungumza mengi na watu wameweza kuyasikia. Neno lako ni lipi sasa la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Kwanza nawaambia Watanzania, acha mashabiki wangu wa Simba wakae wakijua mkubwa ni nani.
Okay?
Wakijua mkubwa ni nani. Na jana imedhihirisha kwamba afisa habari bora ni nani. Nafasi ya Ahmed Ally kampa mzee Kisiwa ambaye ni mkurugenzi wa wanachama. Sawa? Kwa hiyo wakae wakijua kwamba watu wengine wanapiga kelele kwa sababu wanawatumia watu ili waongelee. Ahmed alikuwa Kisemvule, nafasi yake kampa mzee Kisiwa. Waulize wao kama wao klabu nayo iliyoshiriki walienda watu wawili, baada ya injinia alienda nani? Ukipata jibu hapo ndio utagundua kwamba Simba ameingiza watu wao, Salimu Mwene ambaye yuko kwenye bodi na wa pili mzee Hamis Kisiwa, nafasi ya msemaji Ahmed baada ya majukumu mengine. Lakini wao msemaji wao wajue kwamba ni kishoka, jana amezuiliwa mlangoni. Lakini la pili niwaambie wana Simba watembee kifua mbele. Klabu yetu ni kubwa sana, lakini kuna watu wanadharau klabu yetu. Hii klabu yetu ni kubwa na hatuna mpinzani katika ukanda huu. Acha waseme, mwisho wa siku watachana mkeka. Sisi ndo top katika CECAFA, si ndo top katika ukanda wa Afrika, tuko nafasi ya 5. Kwa hiyo mimi nadhani makelele mengine yote jana kafu wametuwekea level aggregate kwamba msemaji bora ni nani.
Yanga anatoboa.
Kwa nilivyowajua wa Angola na nilivyowaona wale wa Angola waliopangwa nao, basi tuseme wako kwenye sakaratul mauti wale Yanga.
Shukrani sana
Kwamba mtu ambaye yule tayari kashakuwa yuko karibu na kufa lakini anaangalia. Kwa hiyo si tuwaache tu watatamba, lakini mwisho wa siku tuwaambie tu Yanga kwa hatua ya wale wa Angola wako kwenye sakaratul mauti.
Mwenyekiti, shukrani sana.
Nashukuru.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.